Majina yangu naitwa Jeremia Lazaro, lakini wengi wanapenda kuniita kama mjukuu wa Mwailusu. Mimi ni mkazi wa kata ya Utengule Usongwe. Nilikuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye hii kata ya Utengule Usongwe, ambapo nilikuwa na mshindani wangu anaitwa Aida Aule, ambaye yeye kwenye uchaguzi alifanikiwa kushinda. Lakini leo nina hafla fupi ya kuwashukuru vijana ambao walishirikiana na mimi bega kwa bega kuhakikisha nashinda. Unajua swala la uchaguzi ni mchakato. Kama ni mchakato unahitaji mambo mengi, mawazo, kuwezeshwa kifedha na vitu kama hivyo. Lakini mimi kiukweli nawashukuru sana vijana ambao walitamani sana mimi nifanikiwe kuwa diwani, ambao walikuwa wananisapoti kwenye masuala ya kuwezeshwa, kwenye masuala labda ya fedha kwa ajili ya kampeni. Lakini pia niwashukuru sana vijana ambao walikubali kuwa mawakala wa kusimamia kura zangu. Kwa hiyo watu wengi huwa wanapenda kupongeza pale wanapokuwa wamefanikiwa kushinda, lakini mimi naamini swala la ushindani, kushinda au kuto kushinda ni malengo. Anayeshinda anakuwa ametimiza malengo na unayeshindwa unakuwa umetimiza malengo, kwa sababu nafasi ilikuwa inahitaji mtu mmoja, lakini wagombea tulikuwa zaidi ya wawili, kwa hiyo ilitakiwa apatikane mmoja. Lakini mimi ninachoweza kuzungumza kwa vijana wenzangu ni kwamba sisi, ili taifa la Tanzania ni taifa letu, wala hatuna taifa jingine. Kwa hiyo rai yangu ninaendelea kuwaasa vijana ambao wanaamini wana ndoto za kulitumikia taifa hili kwa nafasi mbalimbali, nafasi za kisiasa, kwamba wasikate tamaa. Ijapokuwa wanaweza wakapitia mazingira magumu, mimi rai yangu ni kutokukata tamaa. Kwa nini nasema wasikate tamaa? Kwa sababu ukichukulia tu mfano wa huyu rais wa Zambia, amegombea zaidi ya mara 6, mara zote hizo ameshindwa, lakini baadaye alikuja kufanyaje? Alikuja kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba unapokuwa unashindana kuna swala la kushinda na swala la kushindwa. Sasa mimi nimeshindwa, lakini nimeona ni vema nikakutana na vijana wenzangu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha kila jambo tunalolipanga ili mimi niwe diwani linafanikiwa, japokuwa halikufanikiwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia vijana wenzangu, tusikate tamaa kwa namna yoyote. Wanasema mwisho wa uchaguzi mmoja ndo mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa mimi kwa umri wangu bado ninao nafasi ya kuendelea kutimiza ndoto zangu, kwamba naamini na mimi nataka kuwa na mchango kwenye jamii inayonizunguka. Lakini jambo lingine, uchaguzi umeishaisha. Sasa baada ya uchaguzi kuisha, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kuteua baraza la mawaziri. Sasa hilo baraza la mawaziri toka limeteuliwa, kila mmoja, mfano huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa ana maoni tofauti. Sasa na mimi kama Mtanzania, hata mimi pia nina maoni juu ya hilo baraza la mawaziri ambalo limetengenezwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kitu kimoja ambacho wananchi wengi hasa huku mtaani wanakizungumzia sana, kwamba kuna kwenye mtu anapopata madaraka huwa kwenye zile nafasi za uteuzi wanateua labda kwa kupendelea, kwa kujuana, kwa kufanya nini. Kwa vitu kama hivyo vinarudisha taifa nyuma. Kwa sisi kama vijana tunatamani kuona watu wale ambao tunawaona wana uwezo wa kufanya jambo fulani kwenye wizara fulani wangekuwa wanapewa nafasi, mimi nafikiri hata manunguniko ya wananchi yangekuwa yanakuwa ni kidogo. Lakini unakuta mtu ambaye wananchi wanaamini kabisa kwamba yani yule akishika wizara fulani kwa sababu amewahi kuwa mtu fulani, amewahi kufanya hiki, amewahi kufanya hiki, lakini matokeo yake hapati hiyo nini, hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi rai yangu ilikuwa ni kwa viongozi ambao wanakuwa wamepata hizo nafasi waache kutoa nafasi kwa upendeleo. Mfano mdogo tu, kuna huyu Masanja Kadogo ambaye ni mbunge wa kanda ya Ziwa. Mimi niko Mbeya lakini Kuna watu tunawaona juhudi zao na jitihada zao, jinsi wanavyofanya vitu kwenye hili taifa. Kwa mimi sifikiri wala sikuzani kama kweli mtu kama yule anaweza akashindwa kupewa wizara, kwa sababu ni mbobezi, ameisaidia TAZARA, amefanya kazi kwenye benki mpaka benki ikaanza kufanya vizuri, ETID benki yetu. Kwa mimi kwa maoni yangu nilikuwa nafikiri watu wenye uwezo, viongozi wawape nafasi ili waweze kulitumikia taifa. Mimi binafsi kwanza niendelee kupongeza kwa hizo jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ameamua kuzichukua kuunda tume. Lakini pia mimi nipende na mimi kuungana na wengine kutoa pole kutokana na madhira ambayo yametokea. Na wengi waliopata hayo madhira kwa asilimia kubwa ni vijana ambao mimi mwenyewe ni kijana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba vijana pia tuwe makini kwenye kila kitu tunachokiamua.
Kwa majina naitwa Rise Kiloki Mwasenga, ni mkazi wa Mbalizi, kata ya Usongo. Tuko hapa kumpongeza rafiki yetu, ndugu yetu diwani kupitia chama cha CHAUMMA, ndugu Jeremia Mwairusu. Kwa hafla hii aliyoifanya ni kitu kizuri, kutoa pongezi, lakini pia na shukurani pia kwa watu ambao wamemsupport katika namna moja na nyingine. Niko hapa baina ya watu ambao walikuwepo hapa kuongelea kitu ambacho Jele amekifanya. Ni kitu kizuri. Hajaendana na itikadi yoyote, sijui labda ya kichama na nini. Amefanya hii kwa lengo tu la kutoa shukrani kwa ndugu zake na watu wake ambao wanamsupport katika njia moja ama nyingine.
We agiza. Eti sijamwita, eti sijawaambia hapo eti wamkate. Naona kama jinsi bado bado. Bado sasa jirani.
Kwa bwana, si kama vijana bwana, tupo, tutaendelea kuwepo. Hii nchi ni yetu. Sisi ndio wajenga nchi na tukiamua kuibomoa ni sisi wenyewe, au unasemaje? Sasa kwa nini tubomoe nchi yetu? Sio sherehe zinafanyika mkishinda tu, hata mkishindwa lazima wapongeze watu waliokuwa na kusupport. So ukishashindwa ndo unajifungia ndani, utoki. Maana yake nini?
Na mengi yametukuta, inatakiwa tufarijike, tujifariji wenyewe ili machozi yetu yaishe, wenyewe tumepitia.
Tujifariji wenyewe. Kwa vijana
Kwa hiyo hapa tunajisupport sisi wenyewe, yani vijana tumesawa. Hatunakubaliana matokeo yote, yani tuna moyo bado. Bado miaka inaenda mbele, bado tunasubiria uchaguzi tena, tutarudi tena. Kwa hiyo hatuogopi kushindwa, kushinda ni ushindani wote.
kushinda na kushindwa wote ni ushindani. Sasa mtu umeshindwa ndio umejifungia tu ndani.
Mkono kwa sababu kule itashindikana nani anapokata, kwa sababu tunarudi kwa nani?
Tupo na live hapa.